Hivi unajua nilikuwa na mapenzi kiasi gani na mdogo wako?
Nilikuomba. Kwa hiyo mimi ndo, yani mimi ndo nani unipe vitu vyako?
Oh, mimi sipendi unajua hizo mambo unavyoongea hivi.
Mimi mwenyewe sipendi, eti unanimind mimi?
Sikiliza blaza.
Nilikuomba. Wewe vipi?
Blaza, sikiliza.
Hatuna haja ya kugombana pia.
Sikiliza, wewe nani? Sikiliza, sikilizeni. Mbona mnatuchanganya nyinyi? Blaza, wewe unaangania gauni, wewe gauni la kazi gani? Watu tumejenga majumba mzee.
Babu, mimi nimenunua msauzi. Huyu kajenga nyumba, mimi nimenunua msauzi juu. Nini saa kitu gani ndugu yangu bwana?
Anaumia kwa sababu hela zake za kuungaunga.
Wewe brother, ulisema ulifanya shughuli gani vile? Huyu hapo.
Eh?
Wewe ulisimamia ujenzi.
Mimi nilijenga ile nyumba yao ya mbele kwa nyuma ile yote nimeijenga mimi. Nilikuwa naiba vitu site, nilikuwa napeleka pale mpaka
Kwa maana yake mabosi wako hapa watakuona kwamba wewe ni mwizi.
kwa sababu limeshatokea.
Sawa. Mtazamaji, process inayofuata ni kumuita mama yake mzazi
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mimi niko kama bodaboda yake. Na isitoshe kuna kipindi nilikuwa mahusiano naye na alishaniambia kwamba na mimba yangu. Ila mimi sikuwa na uhakika sana. Sikumpa 100% kutokana na najua mitikasi yake vizuri hajatulia. Kwa hiyo hata huduma ni kwa story. Sasa ninavyokuja hapa ninavyoambiwa tena wewe naye mimba yako, blaza hapa naye mimba yake, niwape pole. Maana anavyojua naye huyu alikuwa ni mtu wake. Baada hapo, maana huyu binti paka kuja kuachana naye mimi baada ya kumfumania na mpaka kucha. Nilishamkuta naye zaidi ya mara mbili.
ambaye ni mpaka kucha rangi au?
Kazi yake kupaka kucha rangi.
Yaani tofauti na sisi, yani kuna mpaka kucha tena.
Tofauti na sisi toka hapa.
Una cha kusema brother?
Da. Yaani mimi kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, na ndio maana nilisema ngoja nije hapa ili nipate ushauri kwako wewe, lakini sasa da.
Ongea tajiri, ongea tajiri.
Yaani toka nilifika hapa naona mambo yanazidi kufunguka, mambo yanazidi kufunguka, mambo yanazidi kufunguka. Kwa hiyo
Tajiri wa madini ongea.
mimi niko pale pale mpaka nione mwisho wake unakuwaje.
Una chochote cha kumuuliza jamaa hapo?
Mimi nacho labda nimuulize ndugu yangu, wewe uliweza vipi kubaini nyendo za huyu mwanamke mpaka wanasema huyu mwanamke hajatulia?
Muulize.
Niliweza kubaini kutokana na harakati zangu za bodaboda. Kawaida bodaboda tutulie sehemu moja. Na mara kwanza mimi nilikuwepo kama dereva wa tajiri hapa ambaye ni mtu wake.
Injinia mkuu.
Ila katika harakati za yule mwanamke tamaa zake akaja kutoka na mimi. Hapo hapo kipindi anatoka na mimi hatukudumu kama sikosea hata miezi 5 ya kufika. Ndani ya miezi sijui mitatu nikaja nikamfumania kama mara mbili mara tatu hivi na mpaka kucha.
Kabla haja kufumania huyu.
Huyu muda huo kashanifumania. Yaani kashaacha mazoea mimi kwamba unicheki tofauti na mimi.
Kwa hata huyu alivyokukausha bado kwa unaendelea na mwanamke.
Hapo nikaushia. Hapo nikaushia yule mwanamke sikupata kuendelea naye sana. Maana hapo nikaushia tajiri hata miezi 2 sikumaliza wala mwezi.
Ndio ukamfumania na huyo mpaka kucha rangi.
Nikamfumania na mpaka kucha rangi. Na nilimfumania zaidi ya mara moja na isitoshe hadi message nilikuta kwenye simu. Kwa hiyo nikajikuta najua mitikasi yake vizuri yule mwanamke. Na hata aliponiambia na mimba yangu sikutokea kumwamini, sikujiwekea 100%.
Kwa hiyo ulimkataa manake.
Nilimkataa na huduma ni kwa story.
Alikuwa anadai huduma.
Alikuwa anadai huduma. Ndio maana hata hapa nilipompigia mbele yenu akaomba 50,000.
Dada, tuambie chochote basi. Huyu si mdogo wako lakini manake hujui chochote. Una chochote cha kutupa ushirikiano?
Mpaka hapa nimeshawapa ushirikiano.
Kwa maana yake huwezi kuendelea kutupa ushirikiano.
Hapana, simaanishi hivyo.
Una chochote brother cha kusema?
Bro, kiukweli mimi nimeishiwa pause. Yaani naona kabisa naenda kuangamia. Na hapa yenyewe nikitoka hapa lazima niende kapime.
Au kapime.
Lazima niende kapime kwa sababu naona kabisa history iliyokuwepo hapa. Lazima nitakuwa na maambukizi.
Sasa Wewe huwezi kuthibitisha maambukizi. Maambukizi yanathibitishwa kwa vipimo.
Ndio bro, ndio maana nimekuambia nikitoka hapa na kupima. Sasa wanaume wote.
Kwa mambo hayo ya mimba ni hauna time nayo tena.
Yani bro, kwanza yani afya ya mwili wangu kwa kweli. Hapo ndo nitajua kila kitu. Mimba hata kama atasema ya potelea mbali. Mimi kwanza afya kwangu.
Afya yako.
Afya kwangu.
Wewe brother, una kipi cha kusema kwa upande wako? Tuishie hapa hapa au tumuite Amina?
Mimi mpaka aje mlengwa hapa. Mimi kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi nahitaji sana ile mimba. Dakika za mwisho yeye ndo msema ukweli.
Kwa hadi sasa hivi bado unahitaji mimba.
Mimi nahitaji yule mtoto kwa sababu ni gharama kubwa ambayo nimewekeza pale blaza. Yeye ndo atakuja kusema ukweli wa mtoto ni nani. Mimi sina shida na yeye tena na
Na wewe brother unahitaji mtoto.
Mimi mtoto nahitaji. Vile vile na afya yangu naitaka.
Brother, na wewe pia unahitaji mtoto.
Mi nipe begi langu niondoke. Kwa haya yaliyofikia hapa naweza kufa kwa pressure. Kama nilivyokuambia
Sasa brother, tunakupaje begi uondoke ikiwa hapa tupo kwa ajili ya kujadili? Wewe umetoa hadi mahali barua, mwanamke unakuja unalazimisha upewe begi kaka.
Mimi mkuu, ninachohitaji begi langu. Nimekwambia mimi na matatizo ya pressure.
Subiri kwanza sasa, mbona unalazimisha vitu ambavyo vipo? Au tumruhusu aondoke?
Mimi vyote ninavyokuwa, lakini mimi namtaka mlengwa tu hapa. Mpaka nipe jibu la mwisho, mimi namsubiri yeye.
Sasa mimi nilikuwa naombi kama hamtojali. Mnaonaje hata kabla mlengwa hajafika tujaribu kumtafuta na huyo mpaka kucha rangi ambaye anasema huyu jamaa kwamba ana mahusiano naye. Dada hata kuniangalia vibaya, wewe niangalie vibaya. Leo nafukunyua kila kitu. Kwa nini tusimtafute? Mwisho naye pia akawa anahusishwa na huo ujauzito pia.
Sawa, na mimi nimuone huyo. Na mimi nataka sasa nimuone huyo.
Wewe unataka uondoke, unataka umuone mpaka kucha rangi?
Nataka nibaki nimuone huyo mpaka kucha naye.
Brother, unasemaje? Tumuite mpaka kucha au?
Aitwe.
Brother,
Kama kawaida aje naye tumuone. Naye ajieleze. Naye labda ana kitu.
Na kwa upande wako? Manake bila shaka na wewe unahusika pia hapo, kama manake hadi wewe umeambiwa mimba yako.
Hadi mimi nimeambiwa mimba yangu.
Kwa manake si wewe ndio tusaidie tuweze kumpata mpaka kucha rangi afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi. Tujue which is which. Kwa unaweza kumpa si mwanao umesema? Au sio mwana, ni mvile mnajuana.
Mwanao. Yaani tunajuana mimi kama mteja wake.
Wewe mpange bwana, mimi kuna issue nataka nikusanue. Mi boda boda wa Ashura nataka nikusanue kuhusu Ashura. Mtu yoyote akisikia kuhusu mwanamke wake chapa anakuja.
Basi ngoja nimpigie simu.
Yaani bro anatuweka sisi cheni, cheni, sisi cheni.
Bwana anapigiwa mpaka kucha rangi ambaye pia anasemekana ana mahusiano na huyo Ashura huko mtaani kwao. Mitaa gani?
Nani Ashura?
Yani mitaa ambayo mnaishi na Ashura au mnaishi mitaa tofauti?
Mitaa tofauti.
Anaitwa Festo Kucha.
Tajiri.
Inakuwaje?
Kama kawaida. Mheshimiwa.
Uko poa? Shwari.
Una kazi hapo kwanza?
Mwanangu nina vichwa kama vitatu hivi natakiwa nivipake rangi, nivipake wanja, niko busy kidogo.
Sasa umesikia tajiri?
Nabe.
Hapa kuna bosi mmoja hapa alikuwa anataka kupaka rangi. Atakulipa 150,000.
150,000. Kwa hakika mwanangu.
Uhakika mimi sijawahi kukufelisha.
Kwa mimi.
Eh.
Basi poa, ngoja kuna mtu hapa anamalizia kumbandika kucha hapa.
Umesikia sasa? So unajua ndugu yangu matajiri hawana mambo mengi na kutumia location ya sasa hivi njoo.
Sawa, ngoja kwanza kuna mtu nimembandika kucha hapa nimpake rangi dakika kama 2 hivi.
Ndugu yangu kuna wenzio wanaitaka hii nafasi. Yaani hapa nimemstopisha mpaka rangi kucha kwa ajili yako wewe ni kugezali.
Basi sawa. Kwa maeneo gani nije?
Na kutumia location.
Okay, sawa.
Ah, okay. Njoo kwa Lemi hapa.
Hapo.
Poa.
Kwa una uhakika huyu ana mahusiano naye kweli?
Na uhakika 100%.
Mbona amesema mimi yule mpaka rangi nishaacha naye? Au yule ulivyoongea naye hujamgusia hivyo?
Sijamgusia.
Si amesema hapo uliongea na yule mwanamke muda ule ule huyo Ashura akasema yule mpaka rangi mimi nishaachana naye.
Wanawake hawaaminiki ndugu yangu. Hata tajiri nilivyomgusia hapa alisema kashaachana naye.
Mtazamaji, Mbombo Ngafu, leo ngoma ngumu sana, Lakini tunamsubiri huyo mpaka rangi kucha afike maabara mahusiano Sinza kwa Lemi. Lakini wakati huo ni waombe sasa brother na brother hapa engineer na mkoba wako huo hapa. Mwisho ukasema kwamba kuna nyaraka zimeibiwa. Naomba muingie chumba hiki hapa. Brother na brother wa Katoro, naomba muingie chumba hiki huko. Wakati huo tunamsubiri afike, lakini dada pia naomba uingie kule upande juu, au nilikuwa nataka niwatoe kwanza upande kile chumba cha juu ulichoingia mara ya kwanza kile. Mtazamaji tunamsubiri huyu mpaka rangi kucha afike, alafu tutaendelea. Speaker.
Halo.
Niambie.
Fresh, vipi umefika?
Nimefika mwanangu, hebu nielekeze. Maana location inasoma sehemu ambapo umenielekeza.
Umeona ile geti jeusi si upo mnarani hapo?
Ndio.
Ingia katika ile geti jeusi njoo.
Okay, sawa.
Hapo.
Sawa, sasa bi utulie sasa. Bana mtazamaji, huyo ndo mpaka rangi kucha anakuja. Sijui ashaingia. Karibu huku kaka. Karibu sana. Karibu ndugu yangu, ni huku.
Oa we. Oa.
Karibu ni huko.
Oa, zima kamera hiyo.
Ni huyu kwani? Jamaa ndo huyu.
Njoo.
Njoo kaka, njoo.
Oa, kuna nini hapo mwanangu?
Wewe njoo karibu kaka.
Wewe njoo tu, usalama huko.
Oa, zima kamera mwanangu.
Kaka, si tumekuita sisi. Usalama upo, karibu kae.
Njoo, njoo, achana nayo, hapana shida, njoo.
Hakikisha uposti.
Sasa ni posti wapi kaka? Ni posti wapi tena? Sasa jamaa mwenyewe ana mikwala mingi sana kaka. Huyu kweli anapaka rangi kucha, so poti huyu. Inakuwaje kaka?
Shwari ni aje?
Shwari.
Shwari.
Sawa, tunafanya mahojiano hapa. Hiki kipindi kinaitwa Maabara ya Mahusiano. Ehe. Brother hapa sijui unamfahamu?
Namfahamu, waga mara nyingi anakujaga ofisini kwangu.
Ofisi yako inadili na nini?
Inadili na kufanya kupaka kucha rangi, kubandika, kuweka ina, kuchora kope, nini nyusi hivyo.
Hamna huduma nyingine zaidi ya hiyo?
Kuna muda waga anafanyaga mpaka massage ya paja na yani mguu furu kutoka chini mpaka juu nafanya massage.
Ni kwa wanawake tu massage.
Yani kwa wanawake tunafanya.
Kwa wanaume wafanyie?
Hapana. Yani sina wateja wa kiume na wateja wengi ni wanawake.
Kwa maana yake akija mke wa mtu nini massage fresh.
Fresh.
Sawa. Bwana, mimi naitwa Ivan Oneseven. Mimi ni top content creator for relationship content kutokea East Africa na Africa kwa ujumla. Tupo hapa, kuna jambo tunataka tuzungumze kuhusu mwanamke wako ambaye anaitwa, sina uhakika kama ni mwanamke wako au aliwahi kuwa mwanamke wako, anaitwa Ashura. Unamfahamu?
Yeah, nampata huyo mtu.
Ashura.
Namjua, ni mwanamke wangu.
Ni mwanamke wako mpaka sasa?
Yeah.
Sawa, labda mahusiano yenu yana muda gani samahani?
Almost kama miaka 2 hivi kwenda na nusu hivi. Lakini hapa katikati design kama tuligombana hivi.
Lakini sasa hivi mmekaa sawa.
Yeah.
Ni mwanamke wako kwa namna gani? Labda naomba kidogo unifafanulie.
Ni mwanamke wangu kwa maana ya kwamba yaani unajua kuna ile kutokana na biashara ambayo naifanya anakuwa ni kama mpenzi wangu kwa sababu sio official mpaka kwa familia yake inifahamu, ila ni mpenzi ambaye nipo naye karibu sana, close, kwa sababu mara nyingi unajua hao mabinti wanapenda sana urembo. Sasa ukiwa kijana ambaye unafanya hizo mambo kidogo unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo pia yeye ni mmoja wa watu ambao sometimes hana pesa, nambandika kucha hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Kwa maana yake wewe unaitumia shughuli unayofanya kama fursa.
Yes.
Eh?
Yeah.
Sasa unaona imekaa sawa hiyo kaka?
Yaani tukisema kwamba mimi kwangu mimi naona imekaa sawa kwa sababu
Au ndo kufa kufaana.
Yeah.
Sawa. Mna mahusiano ya miaka 2. Maana yake ni muda mkubwa, ni muda mrefu sana kwenye mahusiano.
Yeah.
To be honest, mimi sijawahi kwenye mahusiano miaka 2. Sio maana yake sio kwamba labda ni mtu wa kuchepuka au sijatulia, hapana.
Nasikia Ashura na ujauzito, ni kweli?
Yeah, mara mwisho mwezi wa saba hivi aliniambia kwamba ni mjamzito.
Ujauzito ni wa kwako au ni wa mtu mwingine?
Binafsi kwangu mimi alipokuja kunipa hizo taarifa, kwa sababu ni mtu ambaye nampenda, kwa hiyo nilimpokea na zile taarifa.
Sasa ni wa kwako, yani alikwambia wa kwako au haujawahi kukwambia kama na ujauzito wako? Ni wa mtu mwingine labda.
Aliwahi kuniambia kwamba ana ujauzito wangu.
Sasa wa muda gani?
Aliniambia almost na kama miezi miwili hivi, kwa sababu kutoka wa saba wa nane, yeah, kitu kama hicho, ni miezi miwili.
Huu ni wa 8, unajua tarehe 8 leo. Maana yake sasa inakuwaje miezi miwili kutoka wa 7?
Tuseme bado yani ni miezi miwili kasoro hivi, ila hakuwahi kuniambia indirect kwamba ana miezi miwili kamili.
Na unampenda bila shaka.
Binafsi ni moja ya watoto wa kike wazuri, afu warembo, afu wanavutia. Yani hata kama ingekuwa wewe my brother, lazima ungeruka naye.
Ni mkali yani.
Kali, ana muonekano, ana sifa zote, yani peace yani.
Sawa. Kaka, karibu mwanangu. Wewe si ndo mwanao?
Yeah.
Mwelekeze kaka. Kwanza huyu kuna kitu ukijui nataka nikujuze ambacho kidogo kitakushangaza sana, ila usichukulie vibaya.
Ndugu yangu.
Unajua huyu pia ni ana mahusiano na huyu Ashura.
Yani mahusiano kwa maana ipi?
Yaani mahusiano ya kimapenzi, na hata hiyo mimba ambayo wewe umeambiwa ya kwako na yeye pia ameambiwa ya kwake.
Hii imekaeje? Kwa sababu kumbuka wewe ni rafiki yangu, afu ni mtu ambaye kuna muda unaniletea wateja. Hii imewezaje yaani kuwe kuwa na mahusiano na yule mtu? Imekuwaje yani?
Maanake huyu pia anajua wewe una mahusiano na yule binti muda.
Anafahamu, yani sio kwamba ajui, anajua, na mara kibao kanikuta naye.
Huyu pia ana mahusiano naye na ametoka kuongea naye muda sio mrefu hapo. Na akamjulisha kwamba sijui baby, sijui mimi unajua na mimba yako, sijui akawa anamuomba hela. Hilo unalijua kama huyu pia ana mahusiano naye?
Binafsi hichi sikuwahi kukifahamu. Na hata pia hilo ni surprise.
Lakini mbali na huyo kuna swali lingine natamani nikuulize. Yule ndugu yake dada yake anakufahamu?
Ni katika watu ambao mara nyingi huwa wanakuja ofisini kwangu ni yule mdogo dada yake. Kwa sababu
Anaye unampaka kucha rangi nini?
hivyo unajua kuna ile anakuja shemu, mimi sielewi, afu na shughuli, sina pesa, unajua, afu ukija kuzingatia kwamba ni mtoto wa kike alafu unamuelewa mdogo wake, kwa hiyo inakuwa rahisi sana wewe kumsaidia. Binafsi namsupport sana, hasa kwenye akiwa na shughuli, ana birthday. Mfano kama hapa katikati alikuwa na shughuli ya rafiki yake, mimi ndo niliwafanyia makeup, sijui kubandika kucha, kila kitu.
Sawa. Naomba yule dada aje, dada aletwe. Dada aletwe tafadhali. Yupo hapa dada yake. Kwa hata usijali, kuwa na amani kaka. Pole dada, najua tunakuchosha, umepoteza nuru, ila hamna namna. Naomba ukae hapo. Kaka nisaidie kwanza hii mic. Nimpe dada hapa, najua hapendi. Sasa tutafanyeje? Ndio lazima tujue ukweli. Dada huyu unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu vipi?
Alikuwa shemeji yangu.
Alikuwa. Sasa hivi sio shemeji yako.
Siwezi kujua kinachoendelea kwa sababu
Walikupa taarifa wameachana?
yaani yale tu mazoea naye kumuonaona yuko na mdogo wangu sijamuona siku nyingi. Kwa hiyo sijui.
Kaka mmeachana?
Hapana.
Anasema hawajaachana na mdogo wako. Kwa hiyo alikuwa shemeji yako au shemeji yako?
Ni shemeji yangu.
Yeye pia mimba inamuhusu haimuhusu?
Hapo kwenye mimba sijajua kama naye alipewa taarifa za hiyo mimba.
Wewe kwa nini hujawahi kumpa taarifa? Huyu lakini umewahi kumpa taarifa.
Ndio.
Kaka, mimba ushaanza kuhudumia?
Binafsi mtu ambaye mara nyingi huwa anakuja ofisini kwangu na kumpatia pesa. Sometimes anaweza akanipigia simu, "Shem, nakuja hapo. Niko naomba uniandalie labda kipaja labda na kuku na nini na chips."
Lakini sijajua hivi Shemu, nini kinachoendelea, kwa sababu wewe kumbuka ndo mtu wangu wa karibu. Umeona hiyo saa hapo? Nilinunua kwa gharama yangu kwa sababu tu ya kunifanya niwe karibu na dada yako. Wewe ndo sababu ya kunifanya mimi niwe karibu na dada yako. Kumbuka
Kwani huyu na Ashura mkubwa na
huyu ndo mkubwa.
Kwa ni dada yake au mdogo wake?
Ni mdogo wake. Ni Ashura ni mdogo wake, yeye ndo mkubwa. Wakati namtaka yule mdogo wake nilipambana sana bro. Nilimnunulia mpaka hiyo saa hapo. Sawa, kama zawadi, kwa sababu siku ambayo alinikutanisha na mdogo wake, ina maana alimpanga kila kitu. Nikwambie kitu shemeji, leo mimi nayo ndugu nakufa, alafu naitaka hiyo saa.
Ni kweli saa alikununulia yeye?
Jiheshimie. Wewe kama nilikwambia mdogo wangu hakutaki ukaamua kununuliwa mwenyewe saa, mimi nilikulazimisha?
Ni kweli alikwambia mdogo wake hakutaki?
Mimi kwa lipi?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.